Isingekuwa vile. Kwa hiyo unafika kwa mfano mtu kama Okwa, unajua mpaka najiuliza,
Yule katoka injury.
Hajacheza muda gani
umenielewa eh?
Yule katoka
Mpaka
Okwa?
injury.
she unacheza na Mlandege, haijalishi unacheza na Mlandege. Wewe mchezaji wa kimataifa unatoka Nigeria.
Mlandege wapi? Mlandege wale waliocheza kimkakati.
Unataka nini? Yaani hata kama ingekuwa anacheza TP Mazembe, ingekuwa anacheza na Al Ahly, anacheza na Kaizer Chiefs, ningesema sawa.
Katoka Otala, kaja Otala hapa na anakaa benchi, itakuwa Okwa.
Unacheza na Mlandege. Unacheza na Mlandege. She, mimi mwenyewe si unajua na navyozima. Yaani nafika kipindi inabidi tuseme ukweli. Inabidi tuseme ukweli kwamba wachezaji wetu jana wametuangusha.
Ah, Mjata, uwezi ni uwezo, uwezo hauwezi
Huo ndio ukweli.
Eh bana
kufanana, lakini haiwezi kuwa yes.
Wametuangusha. Ifika kipindi wajifanyie tathmini. Simba ni kubwa kuliko wanaofahamu wao.
Yeah.
tena.
Sawa eh? Simba ni kubwa sana wanaofahamu wao. Na haya tunaongea kwa sababu sisi inatuuma nayo na wachezaji wetu. Kwa hiyo tukija kwenye swala la msingi ni kwamba ubora wa wachezaji wa Simba kuna tofauti kubwa sana kutoka first 11 ya Simba kuja kikosi kilichocheza jana.
Mjata,
Eh bana
tulikaa hapa nikakwambia rotation, kocha anafanya rotation, unaelewa?
Nitafanya rotation wakati nikimuingiza kwenye timu hanipi? Yaani ile ni riski.
Mmoja, wawili.